Kupoteza kazi kama njia moja ya kujikomboa na kupata kipato cha kukimu mahitaji yao. Vikundi kadha wa kadha vya vijana jijini Nairobi wamejitosa kwenye sarakasi ili kupata kipato. Kulingana na vijana wa Kilele Afrika, mojawapo ya vikundi hivi, wanasarakasi umewafanya kuepuka mihadarati na hata uhalifu. Senge Suzi na taarifa hiyo kwa kina.
Covid hata tu kwa hapa kwa barabara, si tulikuwa tunapiga show kwa mahoteli.
Ni katika pitapita zetu jijini Nairobi ndipo tunakutana na vikundi hivi vya vijana wanaofanya maonyesho ya sarakasi katika vituo vya taa za trafiki ili kupata riziki.
Kilele inamaanisha wakati utamu umekolea.
Kilele ilitokana na hizi pyramid si huunda. Unaona inaanza from bottom to up, na kilele ni up, yani at the peak, yani at the peak.
Tulipofika katika eneo hili la Adams hapa jijini Nairobi, tulizungumza na vijana wa Kilele Afrika, kikundi kimoja cha wanasarakasi hawa. Mtaka cha mvunguni sharti ainame ndio mmo unaoelezea shughuli ya vijana hawa, kwani wana familia zinazowategemea na ili kukimu mahitaji yao ni sharti wainame.
Niko na mke, niko na watoto. Sasa pia lazima tukuje ile ile kidogo utapata.
Unasomesha watoi, unalipa rent za wenyewe, unakaa pia vizuri, unavaa poa.
Wakiwa katika magonda yao rasmi, suruali nyekundu na shati nyeupe, kana kwamba wanafunzi wa shule ya msingi, lakini sivyo. Kikundi hiki cha vijana wanne wamejitosa katika kuwatumbuiza madereva na raia kupitia sarakasi ili kupata kipato na kukimu mahitaji ya familia zao. Vijana hawa wa Kilele Afrika wanaelezea pia changamoto wanazopitia katika shughuli hii ya kila siku.
Na challenge ya hii kazi moja ni hao watu wenye, unajua sio kila mtu ana appreciate. Kuna mwenye haezi appreciate na mko hapa barabarani, unaona? So maybe anaweza kuwa hajafurahia, alafu maybe mko hapo katikati, unaona? Mara gari akaanza kusongesha gari. Haya, challenge ya pili ni weather. Alafu challenge ingine ndio officers wenye